Katika darasa letu la siku ya leo tunaenda kuangalia utengenezaji wa shampoo kwa ajili ya kuoshea nywele, lakini pia wengine wanatumia kwa ajili ya matumizi ya kuogea. Kwa hiyo ambatana nasi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, kuna vitu vingi sana utajifunza. Lakini kama wewe ni mpenzi wa kujifunza ujasiriamali, unaweza ukasubscribe ili kujifunza zaidi utengenezaji wa bidhaa mbalimbali za viwandani. Lakini pia tuna kitabu hicho hapo cha Miliki Kiwanda Chako hapo kushoto kwako juu kwenye display. Hicho kitabu tumekuandikia bidhaa zaidi ya 20 kuanzia malighafi, vipimo pamoja na procedure zote za utengenezaji. Kwa kukipata namba za simu hizo hapo tumekuwekea, au kujiunga na madarasa yetu pia utatutext WhatsApp kupitia hizo namba. Zeni tutakupa maelekezo na utaratibu wa kujiunga na madarasa yetu. Katika utengenezaji wa shampoo, hatua ya kwanza ambayo tunapaswa kuzingatia ni kuvaa vifaa kinga, lakini pia kuwa na jaba tupu. Vifaa kinga ni nini? Kuna maski, kuna gloves, kuna miwani. Hivi vifaa ni kwa ajili ya tahadhari, ili kwamba ikitokea chochote wakati wa uzalishaji au utengenezaji, basi usipate madhara kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo hatua ya kwanza utakayoifanya hapo, utachukua chumvi. Chumvi jina lingine inaitwa sodium chloride, then utaimimina kwenye jaba tupu au jaba kavu ambalo halina chochote. Usitangulize maji, msikilizaji na mtazamaji, usitangulize maji. Unaweka chumvi peke yake kwenye jaba. Baada ya kuweka chumvi, unachukua na siles. Hivi vitu unaviweka kwa wakati mmoja. Lakini siles pia jina lingine inaitwa Texapon au Ungarol, utaviweka kwa wakati mmoja kwenye jaba. Hiyo hapo ni siles, ninaichukua, ninatoboa, then ninaiunganisha pamoja. Msikilizaji, ukihitaji vipimo utavipata kwenye kitabu hicho cha Miliki Kiwanda Chako, au utatutext WhatsApp tukupe utaratibu mzuri wa namna ya kuingia kwenye madarasa yetu na kuweza kujifunza zaidi. Kama utakuwa na changamoto kubwa zaidi, hizo namba za 0783500971 utapata mwongozo na utaratibu mzuri ambao utakusaidia. Baada ya kuunganisha chumvi pamoja na silesi, hatua itakayofuata ni ukorogaji. Na ukorogaji ambao unaopaswa kufuata ni kutoka uelekeo mmoja kwenda uelekeo mwingine. Usibadili uelekeo. Kwa hiyo unapokuwa unakoroga basi zingatia sana. Kama umeanza kushoto kwenda kulia, basi iwe kushoto kwenda kulia mpaka mwisho. Sio kwamba inafika mahali unaanza kushoto unarudi tena kulia, au kulia tena unarudi kushoto. Hapana, kama umeanza upande mmoja iwe mwanzo mpaka mwisho. Kati ya vitu ambavyo vitakusaidia ni shampoo. Ukiamua kuzalisha shampoo, shampoo ina faida nzuri na masoko yake tunafahamu, masoko makubwa zaidi ni kwenye saluni, wanatumia zaidi katika kuoshea nywele. Kwa hiyo sisi tunafundisha utengenezaji mpaka ufungashaji, namna ambavyo unaweza ukaipaki katika vifungashio vizuri na kuweka lebo kisha kupeleka sokoni. Kwa hiyo nikualike sana, kama ni mpenzi wa kujifunza ujasiriamali, basi Lodness Enterprises ni sehemu sahihi ya kujifunza na kuweza kuongeza ujuzi wako binafsi wa wewe kujifunza vitu vingi zaidi ikiwepo shampoo. Na ukipata hicho kitabu hapo kitakupa miongozo ya vitu vingine, lakini ndani ya hicho kitabu pia tumekuandikia utengenezaji wa shampoo. Baada ya kukoroga na kuhakikisha kwamba mkorogo wako umeunganika vizuri, utaanza kuweka jagi moja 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 la maji. Kila ukiweka jagi moja la maji unakoroga angalau dakika moja, zeni unaendelea. Lakini vipimo na vitu vingine hatujakuandikia hapo kwa ajili ya, na ndio maana tumeweka kitabu pamoja na madarasa yetu ya WhatsApp, magrupu pia ya WhatsApp ya kujifunza, ili kwamba muweze kuelewa zaidi. Kwa video hii tumekutengenezea kwa ajili ya kujifunza, lakini ukitaka kujua vipimo, ratio za malighafi, procedure, kipi kinaanza na kipi kinatangulia, ni vizuri ukachukua kitabu au ukatutafuta WhatsApp zaidi tukupe utaratibu wa namna ya kuingia katika madarasa yetu. Shampoo mtaji wake sio mkubwa sana. Unaweza kuanza na mtaji wa 23,000, ambapo hapo utatengeneza kuanzia lita 25. Kwa unaweza ukapiga hesabu, mtaji wa 23,000, lita 25 ni sawa na madumu 5 ya lita 5 5. Na kwa wastani wa kawaida shampoo hii kwa lita 5 kwenye masaluni na kwa uzoefu inauzwa shilingi 8,000. Kwa hiyo unaweza ukapiga 8,000 mara 5 40,000, unaweza ukakalculate hapo. Kwa hiyo hapo tumeweka ni hiyo ni glycerin, ili kwamba mteja wetu akitumia sabuni yetu basi asiweze kupauka mara baada ya kutumia sabuni yetu. Baada ya hapo tunaweka perfume. Hii ni perfume, unatafuta ladha nzuri au harufu nzuri kama lavender, strawberry, rosemary, jasmine na perfume zingine nyingi tu. Na hiyo hapo ni citric acid kwa ajili ya kutunza sabuni yetu au shampoo yetu iweze kukaa muda mrefu pasipo kuharibika. Na hiyo citric acid ndio kitu ambacho kinatusaidia pia kupata expiry date ya bidhaa yetu. Kwa mfano kama shampoo yetu hapa tumeweka citric acid, japo ziko preservative nyingi unaweza kutumia, kuna sodium benzoate pia unaweza uka-apply. Uki-apply citric acid kwenye product kama hii ya kimiminika, basi bidhaa yetu itakuwa na uwezo wa kukaa mwaka mmoja na nusu. Baada ya hapo, msikilizaji na mtazamaji wetu, tunachukua chombo kingine pembeni. Huku pembeni tunaweka maji lita 3, kisha tunaweka soda ash. Ukitaka kujua kiwango cha soda ash utachukua kitabu. Subscribe pia msikilizaji kwa ajili ya kupata video zetu nyingi zaidi ili kujifunza zaidi na kupata maarifa makubwa zaidi. Kwa tunamimina soda ash au sodium carbonate. Baada ya hapo tunakoroga, kisha tunachukua sulfonic acid, hivi tunavikoroga pembeni. Kwa hiyo mkorogo wa soda ash pamoja na sulfonic acid tunaufanyia pembeni, sio moja kwa moja. Na formula hii ni nzuri zaidi kwa wale watu ambao wana changamoto, ambao wamekuwa wanatengeneza sabuni zao au shampoo zao zinajitenga baada ya muda fulani zinajigawa, kutakuwa kuna layer ya juu na ya chini. Lakini ukitumia formula hii au ukiingia kwenye madarasa yetu au kutumia kitabu chetu pia, hautakutana na changamoto kama hiyo kamwe. Kwa hiyo karibuni sana, niwaalike kwenye madarasa yetu na kitabu chetu. Lakini tunafundisha pia magrupu popote walipo watu online tunafanya na kuwafikia pia physically tunafanya. Kikubwa ni mawasiliano na makubaliano, hakuna kitu kinashindikana. Kwa hiyo huku pembeni tumekoroga kwenye ndoo ndogo, tumekoroga sulfonic acid pamoja na soda ash. Tunakuja kuunganisha na mkorogo huu mkubwa ambao una silesi, una silesi pamoja na chumvi na viambata vingine. Tunaunganisha unakuwa mkorogo mmoja. Na hapo tunaendelea kukoroga kama unavyoona kwenye video. Baada ya kukoroga tunaanza kuongeza maji. Kuna idadi ya maji pia. Maji sio makadirio, maji ni kitu ambacho lazima ukiweka kwenye idadi na uweke katika kipimo ili uweze kutoa product nzuri ambayo ina matokeo mazuri ambayo itafanya vizuri pia sokoni. Kwa hiyo baada ya hapo, baada ya maji kuisha, basi uta apply rangi na shampoo. Rangi nzuri ambayo inaweza ikapendeza katika shampoo na ambayo ina present, kwa sababu shampoo inatumika katika nywele. Kwa hiyo rangi ya kijani pia inahusika katika kuwakilisha ukuaji wa kitu au mimea na vitu vingine kadhalika. Kwa hiyo tunaweka rangi ya green ya kuonyesha labda uoto wa asili au ukuaji wa kitu, uhai wa kitu pia. Then tunaendelea na ukorogaji. Kwa hiyo msikilizaji, mpaka hapa shampoo yetu imekamilika. Hatua itakayofuata tutaenda kuifunga. Tunafunga ili kwamba perfume yetu isiendelee kuevaporate. Then baada ya masaa 3 mpaka 5 shampoo yetu itakuwa imekamilika. Tutaingia kwenye zoezi lingine la ufungashaji, nalo tutaleta video. Ndio maana nasisitiza kwamba usubscribe kwa ajili ya kupata video zingine ambazo tutakuletea. Kwenye ufungashaji tutaona vifungashio sahihi, tutaona lebo pia. Kwa hiyo karibu sana. Kama una swali lolote unaweza ukaandika kwenye maoni, lakini pia kama una changamoto yoyote kubwa zaidi, unahitaji kitabu cha ujasiriamali au unahitaji mafunzo yetu zaidi, sisi kama Lodness tunakukaribisha na tunakualika zaidi ili uweze kujifunza, na ukipata elimu hii unaweza kujiajiri. Yamkini ulisoma lakini hujafikia malengo yako. Sisi tunasema kwamba ujasiriamali ni ajira na utaweza kujiajiri baada ya sisi kukufundisha. Utakuwa na uwezo wa kutengeneza bidhaa zako mwenyewe na kupeleka sokoni kisha kupata kipato. Kwa hiyo karibuni sana.